Ni miongoni mwa wanachama magwiji ambao wako hapa. Tumeanza nao safari kutoka Dar es Salaam Mzizima, tunakwenda nao kwenye jiji la utalii. Safari imeanza kwenye jiji la biashara, inakwenda kumalizia kwenye jiji la utalii, na Simba wanatamba kwamba hawaendi kutalii, wanakwenda kutafuta alama tatu muhimu ambazo zitawarudishia ule ubabe wao ambao ulikuwa umetawala muda mrefu. Wakati navuka nikakae, nataka nimsalimie Mzaramo, alafu mimi nikakae na yeye tumsikie maneno machache ambaye pia amefungamana na wanasimba wenzake. Tupite. Bwana, naomba nikusumbue kidogo. Samahani sana, samahani sana master. Utakalia hapa hichi ni bwana, samahani kidogo tu hapo naongea na Mzaramo. Mzaramo mwenye uzaramo wake, alafu mimi nikakae kwenye siti yangu pale nyuma. Hii chuma imebeba mashabiki wasiopungua 30 na manake hiyo safari wamedhamiria kwenda kuchukua alama tatu. Mzaramo ndio huyo hapa anatuma mwamala nyumbani asubuhi, watu wakae sawa sawa, alafu tutakwenda kuzungumza naye. Kameramani wangu ni Jackie. Bwana Mzaramo, vipi ndugu yangu?
Mambo vipi?
Mambo kina.
Umesema natuma muamala nyumbani, ukitoka nyumbani unaacha kabisa. Hutakiwi kuwapa tabu nyumbani. Unakwenda kwenye kustarehe kuangalia soka safi. Kwa hiyo nyumbani kule unapotoka tu unaacha kabisa. Sio akupigie simu utume. Mimi sio influencer wa hivyo.
Hapo naangalia kwenye simu yako, uko busy.
Wana peruzi naangalia angalia tu.
Simba.
Vitu vingi tunapita kwenye Instagram.
Si Abdulrazaki huyu. Okay. Tupo kwenye safari ambayo tunatoka Mzizima tunakwenda zetu Arusha, jiji la Paul Makonda. Mnyama mwenzenu huyu, mnakwenda kwenye mchezo wa ligi kuu duru la pili dhidi ya Coastal Union Mangush, Wagoso Ndima, Wagoso Kaya. Duru la kwanza ngoma ilikuwa 2-2, ndio sare kama siku ilikuwa ya kwanza hii. Goli ilifungwa mbali sana jioni sana pale complex na mambo mengine angalia hapo. Nini ambacho unakiona kuelekea kwenye mchezo huu ambao unapigwa katika uwanja wenye kumbukumbu kubwa Sheikh Amri Abeid pale Arusha?
Tunaenda kwa Baba Kegan. Baba Kegan ni mwana Simba, mwana Simba kweli kweli. Kwa hiyo naamini na uwanja ule wa Arusha mara nyingi sisi tukifika pale tunapata matokeo. Hatujawahi kwenda pale hatukosa matokeo. Moja ya viwanja vyetu ambavyo tunafanya vizuri kwenye viwanja vile. Coast mechi ya kwanza ilikuja Nazara, tulimpiga 2-0. Baadaye akabahatika kupata moja, akapata na lingine. Ile kitu tulijilaumu sana, hata na wachezaji walijilaumu kwamba mzao umeko tuliwadharau. Lakini hivi tunavyokwenda tunajua tunapokwenda, na isitoshe mechi iliyoisha yaliyotokea ndo kama vile jioni kabisa wamerudisha. Kwa hiyo tumejiwekea umakini zaidi, umakini zaidi. Kwa hiyo tunakwenda tu Coast ajiandae, tunaenda kumfunga.
Bwana, amesikika msemaji wa Coastal Union Mangush akisema kwamba nyinyi na nyinyi hakuna undugu. Yaani hakuna ushikaji. Watu zamani zamani kulikuwa kuna sana wanasema wana Simba na Coast, Simba na Coast, Simba na Coast, lakini msemaji wa Coastal Union ka declare kwamba nyinyi na nyinyi hakuna undugu. Ni boli kunyasi itapigwa mwanzo mwenga.
Kweli kabisa, sisi na wao hatuna udugu, wao ndugu zao GSM. Sisi na wao udugu hatuna, lakini wao udugu wao na GSM.
GSM tena.
Au wao ni kama ndugu zao.
GSM kuna timu ya GSM Mzaramo, mbona unavuruga?
Si upo umoja wa timu nyingi, si ndio GSM? Umoja wa timu nyingi ambayo wakienda Yanga wanapata alama tatu ni GSM. Usichokijua nini? Umoja wa timu nyingi ambayo Yanga ikienda, baba akienda anapata alama tatu nje ndani, nyepesi kabisa, ni GSM. Kwa hiyo ina maana wao wanachokisema wala usimpinge na usimuone mbaya. Hakuna udugu baina ya sisi na wao. Wao udugu wao kule na GSM. Kwa hiyo sisi tunajua tunakwenda kucheza, tunaamini tunacheza na mtoto wa Ngogwe. Kwa hiyo tukienda kitafumuka kweli. Kitafumuka kweli. Na kama unavyojua timu yetu sisi kwenye hii Tanzania NBC Premier League hakuna wa kutufunga. Mtu akijitahidi anapata sare.
Yanga wakufunga 1-0.
Hapana, ile mechi ya Yanga alokuwa Kananiu ni Bafiri. Kayoko ndo alosababisha tufungwe, tusishinde. Mechi ilikuwa nyepesi. Katika mechi iliyokuwa nyepesi ni ile. Kama vile vitu vyangu vya Bafiri vyote vingekuwa dhahiri, basi nilikuwa kipindi cha kwanza na mtia tatu.
Alafu cha pili nakuja tena kivingine nimtie ngapi kwenye ile mechi unayoisema ambayo nilodhulumika. Kwa hiyo ina maana nilidhulumika, sijafungwa. Sema kwenye makaratasi utasema nimefungwa. Hakuna mchambuzi alokaa kimya hata mmoja kusema Simba hii mechi kafungwa kihalali. Hata mmoja. Tafuta wachambuzi wote, hata wale wenye vinasaba walisema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Simba kauliwa. Alosababisha haya yote ni mwamuzi. Kweli, na mwamuzi akajichimbia, akasimamishwa ile kuonyesha kwamba kweli Simba alidhulumiwa. Kwa hiyo hakuna unayomuona anakuja hiyo, lakini hao wenzetu wanakongotwa. Walishakongotwa mechi mbili, lakini Simba akongotwi, kule alidhulumiwa. Yala, una habari watakucheka watu.
Kwa safari ya ubingwa unaiona ikiwa kwenye afya gani? Maana baada ya sare 2-2 na Azam, wapo mashabiki wenzenu ambao walishindwa kuzuia mioyo yao na wakasema waliyosema, wengi wakajihisi kwamba safari inafifia. Wewe ndoto ya ubingwa msimu huu kwa klabu yako ya Simba pamoja na sare na Azam bado unaiona iko vile vile?
Unajua kuna mashabiki na vishabiki. Unajua kuna mshabiki mwingine mpira hajacheza, hajui. Umeona? Kama hajui mpira hawezi kupata ile kalkuleta ya nini. Unajua anayeongoza anatuzidi alama moja kama tutatimia michezo, sio tukipata matokeo. Sawa sawa. Alafu yeye mwenyewe hatujamkamata bado. Kwa hiyo ina maana yeye pia tutamkuta. Wasikae wakalaghaika na ile mechi za kupeana. Anapeana, lakini kuna mechi zingine sio za kupeana. Kwenye hii ligi kuna mechi kama 4 au 5 sio za kupeana ambazo zinampalia. Si umeona juzi wanaingia mkataba leo na nini, wamewekewa tena, wameongezewa mkataba na utekelezaji wake, wamekwenda hapa, walijitahidi kabla ya ule mkataba.
Unashuhudia hapa
Ala, ndio wao walijitahidi hapa, wakatoka 3-2 kule kaenda kupigwa sijui 5 sijui ngapi. Mimi sikuangalia kwa sababu nilivyoona tu ule, nikaona tayari. Kama walivyoambia JKT, bwana tunataka tufanye party, sijui tukate keki hivi. Sema wale unajua wapalianda wakasema anyie.
Alianda.
Wapalianda si wanajua wewe ukiongea tu wanakujua una lengo gani. Hey, askari wewe ukiongea tu anakuangalia wewe una lengo gani. Umeona, huwezi kumdanganya. Akaambia subirini, mpira ukiisha tutafanya hiyo tena kwa upana zaidi. Kilichotokea uwanjani yale tena hayakuwepo, keki yao, mpira wao walouandika wote wametoka hivi. Na kabla ya hapo kulikuwa na jambo ambalo walikuwa wanamwambia goalkeeper watamsajili, voice nyingi, tutakusajili, usiwe na wasiwasi. Yote ni ulaghai. Kwa hiyo sisi hatubabaiki na yale matokeo ya ulaghai wanayopata. Akipata mechi ngumu ndo unaona kama JKT. Kwa hiyo kuna timu ambazo zipo bado wataluma meno. Anakwenda kucheza na Tabora. Tabora anaipata taka nafasi ya 4. Na nafasi ya 4 iko wazi kwake. Lakini na Azam nayo hataki kushuka nafasi ya 4. Umeona eh? Kwa hiyo atakapokuja akienda na Azam na nani, lakini kuna chawa wao wale wengine Fountain Gate. Atashuka daraja, akubali kucheza mpira pale kwao Babati au ashuke daraja. Kwa hiyo ina maana mbinde bado ipo, na kama nilivyokuambia Simba hii haifungwi. Kila tunapokwenda tunaamini mechi, kila tunapokwenda ngumu tutapata matokeo, lakini tunajifunza pale tunapopata draw. Kwa nini tunapata draw? Unaona mechi tunapata draw, tumekosa magoli mengi. Sasa mwalimu atatengeneza yale makosa kuwa magoli. Ina maana draw tena kutakuwa hakuna. Ala.
Bwana, kinachoendelea Mwanza, mkuu wa mkoa amejiweka pembeni kwenye mechi dhidi ya Pamba na Yanga. Sasa watu wanasema mbona kwenye mechi na Simba alikuwa mstari wa mbele? Inatoa taswira kidogo wasiwasi, watu wanasema bwana haya hivi na vile. Wewe umesikia kwanza? Kama umesikia,
Nimesikia.
Umelichukuaje? Umelipokeaje? Yaani kama mwana michezo na mshabiki wa klabu ya Simba.
Kwanza la kwanza, siku ambayo tunakwenda kule kucheza mechi, kuna kiongozi mmoja yupo wa kule, lakini yuko kwenye timu yetu pia.
Mnyama
Mudi Mtabola. Huku kwetu yupo, anapenda Simba. Na mwenziwe walivyoenda Mwanza kuangalia ile mechi, na wale kule kwenye kule si wapo kwenye ile kabineti yao. Yule bwana aliwaambia hawataki kuwaona kwenye mkoa wake. Mkuu wa mkoa hawataki kuwaona, watasaliti. Wale maskini ya Mungu sawa, vitisho Sio kaka pembeni, wakawa Mwanza wameondoka tena wameenda kukaa Shinyanga basi, lakini walishakuja kuangalia mechi na timu yao ni Simba. Kwa hiyo ile unayosikia walimtoa kwenye grupu Mudi Mtabola, kwa sababu yeye kwenye grupu aliandika wale wote sasa wenye vinasaba na Ngogwe wakae pembeni watupishe.
Kwa pembeni.
Ndo akasema yeye kuandika vile. Sasa kiongozi mmoja wa kule akawakaenda akamtoa ili asiweze kuendelea kumvunjia heshima mkuu wa mkoa, lakini yeye mwenyewe kajiona alichokifanya kwenye mechi ya Simba, akaona nikae pembeni mwenyewe. Kama Kinjeketile Ngwale kwenye vita maji maji. Alipoona atakamatwa atanyongwa, basi akaona mimi kunyongwa fedhea, akaenda kujiua mwenyewe, kujimaliza mwenyewe. Kwa hiyo na yeye akaona hii fedhea, pamoja yule alichokisema ni sahihi, kaamua kukaa mwenyewe pembeni. Kwa hiyo pale watake wenyewe sasa. Kama wale waliokuwepo wataweza kuandaa vitu, Ngogwe atoki, kwa sababu Ngogwe akipata mechi ya upinzani anafungwa. Hana wachezaji wenye quality hiyo. Wanapokondo unaona mchezaji anatoka honeymoon kupiga kibakubaku, anaenda uwanjani hapo hapo anacheza. Wote mmeona nyinyi waandishi, kusema hamsemi. Mchezaji anatoka kwenye honeymoon sawa sawa, kwenda kufanya ibada ya ndoa, alafu anakuja uwanjani anapewa jezi anacheza dakika 90. Ni mechi ya ndugu. Sasa ile mechi ingekuwa mfano anacheza ngumu, asingecheza pembeni. Mwisho wa siku kijana wetu cha Mapinduzi analia nje, machozi yanamlenga. Ile nafasi
Yaani Chama hapo mtaja hapo.
Bwana we, cha Mapinduzi anaona da, ile nafasi leo si ndio nilikuwa nao.